Malkia wangu,
Abe mfalme wangu,
hivi una fikra gani labda juu ya swala la kupotea kwa mtoto wetu?
Unapopambana wewe mfalme wangu, nami nipo pamoja na wewe.
Nafarijika sana kwa maneno yako, lakini sipo sawa. Kumbuka, mtoto ni tunu kwa wazazi, na kibaya zaidi usichokijua, labda jicho lililozoea kuona halafu likaja likafumba kwa ghafla, maumivu yake ni makubwa zaidi. Najitahidi tu kujikaza, lakini inaniuma sana malkia wangu.
Nafahamu mfalme wangu, hata mimi siko sawa, ninajikaza tu, lakini nakosa amani juu ya kutoweka kwa binti yetu.
Sawa, nimekuelewa, lakini nitajitahidi kila njia ili nihakikishe vipi napata kumkomboa binti yangu.
Mfalme wangu, ninaamini Mwenyezi Mungu amekupa baraka na amekupa ufalme, na ninaamini kwa baraka zake utalikamilisha hili la kumleta binti yetu nyumbani. Mimi nakuombea dua na Allah akuongoze kwa kila hatua utakayopiga kuliendea jambo hili la kumrudisha binti yetu. Ninakuomba muamini Mwenyezi Mungu na mtegemee kwa kila kitu. Jambo hili litafanikiwa.
Haya, nikwambie tu asante malkia wangu, kwa vile wewe ndiyo njia yangu na wewe ndiye ambaye mtuliza fikra zangu. Ubarikiwe sana.
Amina.
Mwanamfalme, mwanamfalme, unakwenda wapi?
Kwenda kumtafuta binti mfalme. Kwani hauna taarifa kuwa amepotea?
Amepotea?
Ndio. Na lazima nikamtafute.
Hapana, hakuna kwenda. Yule sio ndugu yako.
Unasemaje?
Ndio, yule sio ndugu yako.
Mama, liwalo na liwe.
Hodi mtukufu Malkia. Mtukufu Malkia, nimekuja kwa ajili ya kukufikishia ule ujumbe wa kazi ulionipa. Kila kitu kimeenda kama ulivyoniagiza.
Safi sana kijana.
Nandera!
Zawadi yako ipo njiani.
Sawa mtukufu Malkia.
Kisha unatunza siri hii. Ni kati yangu mimi na wewe. Endapo utaenda kinyume na amri yangu, utanijua kama mimi ni malkia au la.
Nitahakikisha naitunza siri hii mtukufu Malkia. Ondoa hofu juu ya hilo.
Sawa, unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako.
Bila shaka wewe ndio kielele, si ndio?
Mimi sio kielele. Nimekuja kwa ajili ya kumkomboa ndugu yangu Princess Nandera.
Princess Nandera tupo naye na huna cha kutufanya, na kama unabisha pima.
Malkia wangu,
Mfalme wangu,
mimi nadhani nimevumilia vya kutosha mpaka sasa. Kila nikikaa akili yangu haipo sawa sana kuhusu swala la binti yetu, kwa sababu toka ametoweka mpaka sasa hivi Tumjui yupo kwenye hali gani, na yeye ndio binti yetu kipenzi pekee. Wazo langu nimefikiria niwaite wataalamu ili waje wafanye tambiko.
Nitahakikisha napambana kwa ajili ya kumkomboa ndugu yangu.
We bado mtoto mdogo sana, bora ujikane we mwenyewe urudi tuje tukaalikwe.
Hapana mfalme wangu, mbona unaharakisha sana ile jambo? Sidhani kama kuna sehemu yoyote umekosea kwenye mizimu, na sidhani kama kuna makosa kwenye ufalme wako. Sawa, kikubwa tumeshawaagiza walinzi na hata watu wengine pia tumewapa nafasi ya kumtafuta binti yetu. Hata hivyo kuna sehemu nyingine walinzi hawajazifikia bado. Kwa nini tusiwape nafasi ya walinzi kwa kufika hata sehemu hizo ambazo hawajafika? Kama itashindikana watamkosa. Nafikiri hilo jambo ambalo wewe unahitaji kulifanya.
Kama subira nimeshavuta sana, lakini naona nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo kikubwa kabisa mi naona niwaite. Inawezekana kabisa kuna sehemu tumekosea. Kwa hiyo wao watakapokuja wakishafanya matambiko ya mizimu, inawezekana kabisa pengine mambo yakawa sawa.
Sawa mfalme wangu, ninakuomba uwe na subira, kuwa na subira, wape nafasi walinzi wafanye kazi yao. Ikishindikana utafanya lile ambalo wewe unahitaji kulifanya. Mimi pia ni mama, inaniumiza hiyo hali ya kutokuwepo hapa binti yetu. Si kwamba wewe unaumia tu peke yako, hata mimi pia linaniumiza, na ndio maana unaona niko pamoja na wewe kwa kila hatua, kushirikiana na wewe pamoja na walinzi kumtafuta binti yetu. Tafadhali mfalme wangu, ninakuomba waache walinzi wafanye kazi yao. Baada ya hapo, utachukua jukumu la wewe kuwaita wataalamu kuja kufanya hayo matambiko.
Sikupingi Malkia, lakini kumbuka masiku yameshakuwa mengi, masiku yameshapita. Hapa nilipo nakula na kunywa na lala, lakini sina furaha kabisa. Namfikiria sana binti yetu kipenzi, hatuwezi kujua yuko wapi na ana hali gani. Hii amri sio tena sheria, haikuja kwa ombi. Nimesema nitawaita, watakuja kufanya hivyo.
Asante mfalme wangu, naomba ruksa yako ili nikaendelee na shughuli zangu.
Sawa, unaweza ukaenda. Huyu malkia wangu kwa nini anapinga swala la tambiko katika himaya yetu? Hii inanipa wasiwasi sana, lakini nitajua tu.
Wewe si unampenda sana mwanao, na mimi nampenda sana mwanangu. Ufalme huu ni wangu na mwanangu, na mwanangu ndiye mfalme ajaye. Sasa ngoja tuone.